Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu ra'ina, msiseme hilo neno la ra'ina. Ra'ina, musilitumie neno hilo, lakini waqulu ndhurna, semeni ndhurna, tuangalie, usiseme tuchunge. Wasma'u, nasikilizeni. Walilkafirina adhabun alimun, na kwa makafiri wana adhabu yenye maumivu. Hii ina maelezo kidogo aya hii, na baadhi ya aya zina maelezo ndio unaifahamu zaidi. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanamwambia ya Muhammad, ra'ina ra'ina, e Muhammad, tuchunge, tutazame, tunapopotea utufahamishe, kama anavyochunga mchungaji wanyama wake, na sisi wajinga twataka kuongozwa. Ndo wakalitumia neno ra'ina. Ra'in ay ra'il ghanam, kama yurai ra'il ghanam ghanamahu, kama anavyochunga mchungaji kondoo wake, wasiingie mipungani mwa watu, wasiingie majanini mwa watu, wende vile anavyotaka yule mchungaji, na sisi tuelekeze hivyo hivyo. Ukiona tunakosea, tuelekeze unakotaka twende. Hivyo ndivyo walivyokuifanya masahaba. Ya Rasulallahi ra'ina, neno zuri. E mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tutazame tunapopotea, tuchunge kama anavyochunga mchungaji kondoo wake wasipotee. Basi na sisi tumejifanya hatujui chochote, tuchunge, utupeleke unakotaka. Haya ndio maneno ya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kwa lugha ya Kiyahudi ra'ina, wewe mpumbavu, ndio maana yake kwa Kiyahudi. Sasa masahaba wanakwenda kwa lugha ya Kiarabu, Mayahudi wanakwenda kwa lugha yao ya Kiyahudi kumwambia Muhammad ra'ina, Muhammad pumbavu. Sabba ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Wanalitumia neno hili kwa kumtukania Mtume kwa kutumia lugha yao. Wakenda Muhammad ra'ina, e Muhammad pumbavu we. Na masahaba wanakwenda ya Rasulullah ra'ina, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu tuongoze. Unaona tofauti hiyo? Mayahudi wanatumia neno hili hili kwa maana ya lugha yao ya Kiyahudi. Masahaba wanatumia neno hili hili kwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu tuongoze, tuchunge, tuelekeze tukikosea. Lugha ya Kiyahudi kwa neno hili hili raina, pumbavu Muhammad. Sasa wakapata njia, wakenda ya Muhammad raina, kwa maana we pumbavu, una akili bwege. Na masahaba anakwenda ya Rasulullah raina, pakawa pana contradiction, pana mgongano baina ya lugha ya Kiyahudi walivyokusudia Mayahudi na wanavyokusudia masahaba, kinyume kabisa. Ndio maana wakakatazwa. Sasa nyie Waislamu, hilo neno raina msilitumie, tuwatizame wa Mayahudi watalitumia. Nyinyi semeni ndhurna. Ndhurna ndo ile ile raina, tuangalie, tuangalie, tunapopotea tuelekeze, tuchunge, tufahamishe Muhammad. Ikaja ikakatazwa. Na ndani ya neno hili hili au namna hivi hivi walikuwa wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunajua salam ni maamkizi ya Kiislamu, salamu alaika ya Muhammad, amani iwe kwako ya Muhammad. Wao wakenda ile lamu wanaificha kidogo, wanasema samma alaika, utaona kama salam, lakini samma alaika ya Muhammad, samma alaika ya Muhammad, samma alaika ya Muhammad. Wanamtusi Mtume vile vile, samma alaika, yani mauti yako kwako, utakufa karibu, tupumzike sie.
Wakenda baada ya kumtolea salam, wao wanamwambia mauti kwako Muhammad. Kwa lugha yao ya Kiyahudi walikuwa vipenyenye kama hivi wanavitafuta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikaja katika Suratul Mumtahina, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bilithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allahu wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha bisal masir. Wao wakaambiwa wakikujia Muhammad wanakuamkia maamkizi ambayo hayajaruhusiwa kukuamkia wewe, samma alaika, samma alaika. Na mara moja wakenda na hali mama Aisha yuko ndani, na Mtume huwajibu tu alaikum basi, na nyinyi hivyo hivyo. Anajua Mtume nini kinachosemwa, lakini hauna haja ugomvi, mauti kwenu na nyinyi mauti kwenu hivyo hivyo. Basi Mtume alikuwa akisema tu alaikum. Mara moja Aisha akasikia lile samma alaika ya Muhammad. Mtu ukikaa naye karibu na lugha yake utaifahamu japo maneno mamoja. Na Aisha anajua kwa samma alaika ni mauti juu yako. Akamwambia Rasulullah, hukusikia alivyokuamkia? Akaambia, kwa mimi, kwani na wewe hukusikia nilivyoajibu? Si nimewambia na nyie hivyo hivyo, ugomvi wa nini? Basi Aisha akaambia, wa alaikumus samu wal laana, na nyinyi mauti na laana juu yenu, mmelaanika nyinyi. Ikamchoma Bibi Aisha, akaongezea na laana juu yao. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa na njia fulani hivi, wakipata njia ya kumtusi Mtume kilugha, basi wanaitumia. Basi na hapa naambiwa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu ra'ina, msitumie hilo neno la ra'ina, kwani Mayahudi wanalitumia vibaya, wanalitumia kwa kumtukana Mtume, wewe bwege, wewe pumbavu, wewe mjinga, ndo ra'ina. Waqulu ndhurna. Sasa hivi mukenda kwa Mtume semeni ya Rasulallahi ndhurna, ya Rasulallahi ndhurna, hebu tuangalie wakati tunapokosea utufahamishe, utuongoze. Hili wakawa hawana njia ila na wao waliepuke, likawa wakenda hawasemi tena raina, kwa sababu lishakatazwa. Wangelisema wanatafuta ugomvi kusudi. Kwa hivyo na wao wakaliacha. Kwa hivyo hili neno limekuwa ni tata kwa Mayahudi hili, kwa maana wao wana maana nyingine na masahaba wana maana nyingine. Basi tuwakataze tu hao Waislamu wasiliseme, basi tutizame na wao watalisema. Haina haja kwamba nyie Mayahudi nyie mkija msiseme raina, na nyie Waislamu semeni raina. Ingekuwa ugomvi upo pale pale. Waislamu waruhusiwa waseme raina, Mayahudi wakatazwe. Tulikataze wote, kwa Mayahudi na kwa masahaba, tuwabadilishie tu, nyinyi mkenda kwa Muhammad semeni ndhurna ya Rasulallahi ndhurna. Basi wakiwa masahaba wanakwenda wanamwambia ya Rasulallahi ndhurna, njia ikafungwa. Mayahudi wakawa njia tena ya kusema raina, kwa sababu hao ishabadilishiwa. Ndio ikaja hii ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlaamini, la taqulu ra'ina, msiseme hilo neno kwa kulitumia ra'ina, kwa sababu wanalitumia Mayahudi kwa kumtukania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nyinyi libadilisheni, waqulu ndhurna, nasemeni tuangalie. Kwa hiyo ndhurna, wasma'u, nasikilizeni mnavyoambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wasma'u, na sikilizeni mnavyoambiwa, sikilizeni mnavyoambiwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Walilkafirina adhabun alim, na kwa makafir wana adhabu iliyokuwa ya maumivu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendezewi wala hawapendi wale makafir, min ahli alkitab, katika waliopewa kitabu, wala almushrikin, wala hawapendezewi wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa maana makafir, wasilolipenda an yunazzala, kuteremshiwa, alaikum, juu yenu, min khairin min rabbikum, hawapendi kheri yoyote iteremke kwa Mola wenu. Mayahudi na Manasara na washirikina hawapendi mteremshiwe kheri yoyote, hasa kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min rabbikum, unaotokana na Mola wenu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yakhtassu, humchagua. Yakhtassu ni kumchagua, birahmatihi, birahmatihi kwa utume, ay binubuwa, humchagua amtakaye kwa utume, man yashau, ndio amtakaye. Kachaguliwa Muhammad, kapewa utume. Hilo la kupewa utume Muhammad, Mayahudi halikuwapendeza, Manasara halikuwapendeza, washiriki wa Makka halikuwapendeza. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendezewi wale makafir, min ahli alkitabi, waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara, wala almushrikina, wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu makafiri wa Makka, hawapendi an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, kuteremshiwa kutokana na Mola wenu juu yenu kheri inayotokana na Mola wenu. Lakini wallahu, na Mwenyezi Mungu, yakhtassu, humchagua, birahmatihi, kwa rehma zake, kwa maana kwa utume wake, man yasha, akampa mtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila zilizokuwa kubwa. Ma nansakh min ayatin, tumalize hii, hatuifuti dalili yoyote twenye kuifuta, au nunsiha, au tukaisahau. Hapa pana maneno pia, nunsiha, kwani Mwenyezi Mungu anasahau? Mwenyezi Mungu hasahau, lakini imekuja nunsiha au tukaisahau, hiyo itakuwa si tafsiri iliyokuwa imetulia kwa kutumia neno kilugha. Nasiha maana ikasahau, au nunsiha, au tukaisahau, kwani Mungu anasahau? Aa, ma nansakh min ayatin, hatukufuta dalili yoyote tulioifuta, au nunsiha ay nuakhiruha, au tukaichelewesha tusiiteremshe. Kwa hivyo hapa nunsiha ni kucheleweshwa, kwa sababu ilikuwa hukmu inakuja hukmu kap, alafu inakuja aya nyingine inafuta hukmu ile, inaitwa naskhu, imefutwa. Kuna naskhu tilawa wa baqiya hukman, wa naskhu hukman wa baqiya tilawa. Amma naskhu hukman wa baqiya tilawa ni nyingi sana katika Qur'an. Wa naskhu tilawatan wa baqiya hukman, imefutwa kusomwa ikabakia hukmu, ni aya iliyokuwa ayatur rajmi. Ayatur rajmi hukmu bado ipo, lakini tilawa haimo ndani ya Qur'ani. Ash-shaykhatu wash-shaykhu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allah. Hii ni aya, lakini ndani ya Qur'ani haimo, kwa maana imefutwa tilawa wa baqiya hukman. Ash-shaykhatu wash-shaykhu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allah. Aliyekwisha kuoa, aliyetangulia na kuoa, na mwanamme au mwanamke wakipatikana na uchafu wao wapigeni mpaka wafe, hamna. Lakini hukmu imebaki, hukmu imebaki kwa sababu hukmu hii inatekelezwa. Aliyekuwa ameshaolewa na aliyekuwa ameshaoa wakifanya uchafu wa zina, kihukmu wanauliwa moja kwa moja, kwa maana wanapigwa mawe. Ama tilawa haimo ndani ya Qur'ani. Hii inaitwa naskhu hukman, naskhu tilawatan wa baqiya hukman. Ama naskhu hukman wa baqiya tilawa, kufichwa hukmu au kufutwa hukmu ikabakishwa usomaji, hii ipo nyingi sana, na dalili ziliopo hasa katika ulevi hivi.
Imekuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, musikaribie sala wakati mmelewa mpaka mujue nini mnakisema. Basi kama inafanya hukumu, ina maana ulevi ungali haramu, ungali halali, ila tumekatazwa wakati tukenda kwenye sala. Kwa maana usiku baada ya Isha pale unaweza ukauchomeka kidogo, kwa sababu sala iko asubuhi, na asubuhi pale na dhuhuri unaweza ukauchomeka kidogo, kwa sababu sala iko dhuhuri. Ama dhuhuri na alasiri, na alasiri na magharibi, na magharibi na Isha, hapa kidogo pazito. Ingekuwa hukumu hiyo, basi watu wangebaki kulewa mpaka leo kwa aya hii. Lakini ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala hali ya kuwa mmelewa. Wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu, wala mkiwa na janaba msikaribie sala ila mupite tu katika msikiti. Bado ingekuwa hukumu hii ipo, basi ingekuwa ulevi bado haujawa haramu. Au katika nyingine hivyo hivyo, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, wanakuuliza kuhusu ulevi na kamari, sema ulevi na makamari si mzuri, mna dhambi nyingi, lakini mna maslahi, ila tu dhambi zimekuwa nyingi kuliko maslahi. Basi mimi nataka maslahi japo dhambi nyingi, basi ungekuwa ulevi bado ungali ukiuzwa na ukifanywa kisheria. Ila imekuja aya kufuta zote hizi, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaitanu an yuqa bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat fahal antum muntahun. Hii imekuja kufuta hukumu zote za ulevi. Je, mtaacha? Bimaana hal, bimaana al-amr, fahal antum muntahun ay intahu. Kwa hivyo kuna naskhu tilawa wa baqiya hukman, wa naskhu hukman wa baqiya tilawa. Wenyewe wanasema wa manshu hukman wa tilawa, lakini hii mfano wake haukutajwa ndani ya vitabu. Nansakh min ayatin, hatufuti dalili, ipo hukmu fulani, au nunsiha, ukifasiri au tukaisahau, kwani Mungu anasahau? Au nunsiha ay nuakhiruha, au tukaichelewesha isiteremshwe. Nati bikhairin minha, tutaleta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au mfano wa hiyo. Alam taalam, hujui Muhammad, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mwenye uwezo. Alam taalam, hujue Muhammad, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu lahu mulku samawati wal ard, kwake yeye kuna ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhi. Wama lakum min duni llahi, na wala hamna nyinyi asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min waliyin, mola mwingine, wala nasir, wala hamna mola wa kukunusuruni.